Nikasikia interview Diamond anasema eti nikifa mimi Bongo Flava iende wewe. Tena asijidanganye. Nafikiri alikuwa amelewa. Nafikiri alikuwa amelewa. Mi ni Putin. Mi ni Putin.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Bwana, tumeona mambo yasiwe mengi bwana, tukamtafuta Konki Master DUDUBAYA Putin.
Putin.
Ule ukaribu wako wewe na Mondi, kwa nini ulihama?
Mimi sijawahi kutemwa na Wasafi. Mimi ndo niliwakataa.
Uliwakataa wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe. Na nilikuwa tulianza revolution 2018. 2019 nikawa naona, kwa sababu wakati tunaanza 2018 media ndio ilikuwa inaanza. Baadaye nikaona kuna wafanyakazi kibao wametolewa Clouds wako pale. Nikasema hii vipi?
Imekuwaje hii?
Imekuwaje? Nikamuuliza Diamond na Romy Jons. Baada hapo, mwanaharakati lazima uwe makini sana na maisha. Ila sina ugomvi na Diamond, sina ugomvi na Rayvanny kwa sababu Rayvanny hayuko Wasafi, lakini hata juzi kaja hapa, unaponihoji hapa kaja Rayvanny tukapiga.
Ukaonana naye?
Yes. Akaniambia studio yake iko nani hapa Rainbow. Lakini katika maisha usimwamini mtu. Maisha ya sanaa ni mabaya sana. Kuwekewa sumu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo show za Wasafi sizitaki. Sio wao hawanitaki, ila mimi sizitaki. Ndio maana Lukamba amekimbia, sijui Kenny, sijui Rayvanny, sijui
Kuondoka kwa Rayvanny pale ndio njia pekee ya yeye kufika mbali zaidi.
Rayvanny ni mwandishi mzuri sana.
Inasemekana ndio alikuwa anamwandikia mshikaji pale. Alikuwa anamcholea mshikaji. Mjomba kaa hapa. Bigi, bigi, pita humu. Alikuwa anamcholea mshikaji Bigi, pita humu.
Rayvanny ni mwandishi mmoja mbaya sana.
Mwandishi kaondoka.
Hebu niache.
Mwandishi amekimbia. Mwandishi wa Bigi ameondoka. Tunafanyaje? Tunafanyaje Bigi pale? Bigi atafika mbali kweli? Si mwandishi katoka.
Hebu niache na hii.
Waandishi waliondoka pale.
Hebu niache ni wewe.
Konki Master.
Ah, yeah. Konki Master, hebu niache.
Unakumbuka wapi unapokuwa unaona ile ngoma yako na Rayvanny ulifanyaga miaka ile Konki ile?
Rayvanny ni mdogo wangu, ananiheshimu sana. Sio kwanza mdogo wangu, ni mtoto wangu. Ananiheshimu sana. Kuna vitu vinakuja. Yeah, kuna vitu vinakuja.
Wewe na Rayvanny. Unyama wa Rayvanny unauonaje hapo unapokuwa unakaa naye kwenye ngoma? Kwa sababu kipindi kile mliuaga miaka mitatu minne iliyopita.
Tulia sasa na wewe. Vitu vingi.
Konki.
Oya nawe. Ndio.
Ah, Konki watu walikumisi ndugu yangu.
No, si ndio tulia sasa, tuko kwenye project na Rayvanny.
Umeona Rayvanny kaachia ngoma na Billnass Bili Nenga. Unaonaje hiyo?
Ya, mimi na support Billnass, Mario kafanya ngoma na Rayvanny. We live your life. Na kuna siku moja nikasikia interview Diamond anasema eti nikifa mimi Bongo Flava iende wewe.
Nikifa mimi mziki kuisha habari.
Kuisha habari, unajidanganya wewe. Walikuwepo akina Michael Jackson. Sasa hivi kuna wakina Drake.
Wanatikisa dunia wakina Chris Brown.
Shanaelewa vizuri. Tena asijidanganye.
Nafikiri alikuwa amelewa.
Hakuwa sawa.
Hakuwa sawa. Si tumetikisa nchi kibao. Kina Mr Nice sijui leo kuna kina Mario. Leo kuna nani wasanii kibao. Wewe unasema wewe ni nani wewe?
Mimi ndo mimi naenda mpaka Marekani kugombania tuzo.
Sehemu zote anazoenda mimi nimeshapita hizo sehemu. Sio, unaelewa vizuri?
Utishiki kabisa.
Mimi nimezunguka dunia. Maitali, si Stockholm, si wapi, si wapi huko Amsterdam, si nini Finland huko.
Safisha njia. Sasa unapita sasa hivi.
Sasa alafu unasema eti wewe ukifa eti Bongo Flava wewe.
Ndio Simba mwenyewe.
Mimi kwanza nikisogea nikijiita mamba watu wote wanajiita mamba. Nikijiita oili chafu watu wote wanajiita nini?
Oili chafu.
Nikijiita Putin watu wote wanajiita nini?
Putin.
Nikijiita Konki Master hadi watoto na
Konki Master.
Kuna wasanii wako kama mamende. Sasa hivi kuna msanii hata akipanda dara hata konda mjui. Lakini mimi hata giza la usiku
ukipanda ndinga Konki huyo.
Konki. Hata hapa mmekuja hapa watu wote wakiwa wanapita hapa Konki. Konki.
Wanagawa hai. Wanagawa hai.
Hai.
Rayvanny alifanya kolabo na Maluma, msanii mkubwa kutoka Ufaransa, mzee wangu. Uliona ile kolabo?
Ile niliona hadi show ya BET niliona. Yes.
Rayvanny anapasua anga za kimataifa. Wasanii wengine inasemekana wanamuonea wivu kijana, mzee wangu.
Rayvanny, kama nirudie tena kusema, ni mwandishi mzuri na ana kipaji kikubwa sana. Ndio maana nilimwambia Mama Samia umsupport dogo. Yeah.
Akae kwenye reli haswa.
Haswa.
Tumeona Rayvanny yuko Katavi, unaizungumzaje show ya Rayvanny Katavi kule Mpanda?
Rayvanny akienda sehemu yote watu wanajaa. Yeah.
Nashukuru sana Konki Master kwa muda wako. Ningependa uzungumze na Watanzania na wadau wako ambao wanafuatilia kazi zako kwanza ile ngoma yako ya mpenzi ya miaka ile.
PTV Tanzania, we live your life.
Tanzania.
You watch this TV. Worldwide, we live our life. This is Mambas. Mambas, we never give up. We never scared. We live your life, man. I am Putin. I am a son of God. You are watching PTV Tanzania. I am Konki, Konki, Konki Master.
Yeah, man. Pamoja sana brother. Bwana, shukrani sana bwana, tulikuwa na Konki Master kazungumza vitu vingi sana kwenye microphone za PTV Tanzania. Bila shaka wadau mbalimbali wa Konki Master mlimisi kweli kweli. Yuko wapi Konki Master? Lakini bila shaka umemuona na umemsikia mambo mengi ambayo amezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Amezungumza kuhusu
ngoma yoyote ambayo anakuja nayo.
Labda kuna ngoma yoyote ambayo unakuja nayo sasa hivi?
Ngoma iliyopo sasa hivi ukiingia kwenye YouTube yoyote, andika DUDUBAYA alafu Konki Tatu Master, alafu ngoma inaitwa Moto. Nimefanya studio za Nay wa Mitego, Free National. Ingia hapo sasa hivi utalikuta dude linaitwa Moto. Ni dude la kubengi. Yes.
Pamoja sana.
Pamoja. Nikasikia interview Diamond anasema eti nikifa mimi Bongo Flava iende wewe. Tena asijidanganye. Nafikiri alikuwa amelewa. Nafikiri alikuwa amelewa. Mimi ni Putin. Mimi ni Putin.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.